Wimbo namba 12.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru mno kwa sababu wewe ni mwema, jina lako litukuzwe. Asante Yesu kwa kutupatia mahubiri. Asante Yesu kwa kuja Ipililo hapa kwa ajili ya kuleta habari njema za ufalme wako. Sifa na utukufu zikurudie Baba. Mbele yako tumekuja tukiwa wenye dhambi, tukiwa tuliojaa uovu, tuliojaa uasi, tuliojaa uvunjifu wa sheria. Mungu, miguuni pako tumekuja, maana wewe pekee ndiye tabibu mkuu utakayeweza kutuponya dhambi zetu. Tuponye na utusamehe Baba. Samehe kijiji kizima, samehe Wakristo wote, maana dhambi inatutenga na wewe. Tunaomba Yesu kaizulie kwenye mioyo yetu. Ndani ya hii wiki 3 nzima tumekuwa hapa tukihubiri habari njema za ufalme wa mbinguni, lakini tunakushukuru, wengi walisikia sauti yako, wakaitikia wito, wakajitoa, wakabatizwa, na wengine wiki moja iliyopita umewaita wakasalimisha maisha yao, na sasa wanasubiri ubatizo. Bwana, ninakusihi kawaunganishe na mbingu, wajaze Roho Mtakatifu, wajaze nguvu ya pekee. Tunaomba hata wageni ambao hawakuwahi kufika kwenye mkutano, Bwana wabariki. Hata wasikilizaji walioko madukani, Bwana wajaze Roho Mtakatifu, maana hata kijiji kizima tulikiomba ukihudhurie, uhudhurie pande zote za kijiji na uwapatie habari njema ya kwamba neno linalohubiriwa hapa ni neno lililoamriwa kutoka mbinguni na ni neno linalosomwa kwenye maandiko matakatifu. Baada ya kusikia hivyo, watu wako walishituka, wakaamua kutubu dhambi zao, kutubu maasi yao, wakarejea kwako. Na wewe Yesu kuwa na ubaya wowote, ukawapokea, ukawafanya kuwa wana na binti zako. Jina lako litukuzwe sana. Lakini katika makutano haya Yesu, yawezekana kuna wagonjwa, wagonjwa wa presha, wagonjwa wa kisukari, wagonjwa wa matumbo, wagonjwa wa vichomi. O Yesu, ninakuuliza tu kwamba wewe ndiye tabibu mkuu, shuka sasa, teketeza magonjwa yote katika jina la Yesu. Yaunguza magonjwa yote katika jina la Yesu. Mapepo yote yanayoleta magonjwa, yanayoleta umaskini, yanayoleta kelele kwenye ndoa, yanayofanya biashara zisiendelee, yanayofanya watoto watu wasisome, shusha panga, yavamie, yafukuze, yatoke katika jina la Yesu. Mapepo yote yakimbie kwa jina la Yesu, yatetemeke mbele zako, wala yasinyoshe mkono kuusonda mkutano huu. Tunaomba Yesu, malaika wote ukawaamuru washuke, Roho Mtakatifu ashuke, hatimaye Bwana lolote litakalotendeka, sifa na utukufu zikurudie wewe. Hata waimbaji wanapenda kukamata zamu kwa zamu kuimba, waunganisha na Roho Mtakatifu ili waimbe kwa Roho, mioyo yao iguse maisha, mioyo nyimbo zao ziguse magonjwa, ziguse, zilete amani, zilete utukufu. Hata lile jua litakalokuwa linachoma, Baba, leta tandaza anga lako likawaweka kwenye kivuli watakatifu wako, ili neno pekee likahubiriwe, neno pekee likasomwe. Sadaka zinapoletwa, Bwana nyosha mkono wako. Wanapokuja kwenye sanduku la agano, Baba watangulie, wafanye wajitoe mioyo yao, ili sadaka zao zifae. Tunaomba na kukushukuru kwa imani na katika jina la Yesu. Makutano wote na mumutukuze Mungu kwa kusema utukuzwe Mungu wa mbinguni.
Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya mlima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Bwana abariki neno lake.
Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema. Ninaomba tupungiane mkono. Haleluya. Ninaomba niwakaribishe wote ambao mmetufikia katika ibada ya leo. Na katika ibada ya leo ni siku ya kufunga mkutano wetu ambao ni mkutano uliodumu kwa muda wa wiki 3. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo basi niwakaribishe, na kabla ya utambulisho tutafuata na wimbo mkuu wa mkutano, alafu baadaye tutaomba, alafu na ratiba zingine kama tulivyojipanga zitaendelea. Wimbo wetu wa mkutano ni wimbo namba 161, Piga Panda ya Makelele. Wakati nikiongea hivyo, praise team naomba msogee hapa mbele, na mpigaji wa kinanda na yeye aweze kushika nafasi yake ili tuweze kuimba wimbo namba 161. Kabla ya kusimama, naomba waimbishaji wa nyimbo wote wasogee hapa mbele. Waimbishaji wa nyimbo tuchangamke. Natamani twende na ratiba na itifaki zote ziwe zimetulia kwenye mkutano wetu. Basi niwalike tusimame wote. Fungua kitabu cha nyimbo za Kristo, wimbo namba 161.
Piga panda ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe mwangwi sana milima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangaze mahali popote,
Basi tuombe. Asante Baba Mungu kwa ajili ya ulinzi wako na wako wa pekee. Jina lako Baba litukuzwe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya uwepo wako na utukufu wa pekee uliofunika mkutano huu. Jina lako Baba litukuzwe. Tumekuja tena miguuni pako asubuhi ya leo tukisalimisha mizigo yetu mbele zako. Tafadhali Baba, kubali kutupokea. Na zaidi ya yote, mbele yetu liko neno la Mungu ambalo umeliandaa katika siku 6. Baba, tunapokuja tukiwa wenye kiu, tujaze kwa neno lako. Tunapokuja miguuni pako tukiwa wenye njaa, tufanye kuisikia sauti yako. Tunakushukuru kwa ajili ya kundi kubwa la wazee wa kijiji hiki ambao siku ya leo wameabudu pamoja nasi. Wapatie uzee mwema. Kupitia ibada ya leo, ruhusu wasikie neno lako. Na hata wale ambao hawakupata nafasi ya kuja ndani ya siku 21, lakini siku ya leo tumejumuika nao sote. Bwana tubariki kwa namna ya pekee. Ibada itakapokuwa inafika mwisho wake, kila mmoja akaseme kama alivyosema Yakobo, hakika tumeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi zetu zimeokoka. Kupitia ibada hii ya leo Bwana tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Na saa itakapofika, simama pamoja na mtumishi wako Pastor Silas, mtie nguvu, mtie kaa la moto katika kinywa chake, maneno atakayoyasema yakawe ni ya kutuvuta msalabani kwako. Asante Baba kwa kuwa umesikia maombi yetu. Tubariki sasa, uwe pamoja nasi katika ibada ya leo, kwa jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Somo letu la sadaka linatoka katika kile kitabu cha Malaki 3 na lile fungu la 10. Nalo linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu, amina.
Ni wasi tuweze kusimama kwa ajili ya ombi. Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo na katika ibada ya leo. Tunashukuru mno kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika mianzo ya mikutano hii na hatimaye leo unatutakasa tukiwa ni siku ya mwisho ya mikutano hii, lakini katika siku takatifu kama hii, jina lako Yesu na litukuzwe. Liinuliwe, na tunasema asante kwa ajili ya somo zuri ambalo limepenya katika mioyo yetu, ya kwamba tukujaribu katika mioyo iliyo safi na mioyo iliyopondeka. Kwa mkono wako Bwana tunaweza, wewe waweza kutufanya kuwa tayari. Tusaidie. Katikati yetu kuna watu ambao wamekuwa sio waaminifu katika matoleo na katika kufadhili kazi yako iletayo utukufu na uzima kwa watu wote. Lakini kwa kusikia neno lako Bwana, tunakusihi kila mmoja wetu akamimine sasa moyo wake, na hivyo anapofanya Bwana ukambariki maradufu. Umeahidi kufanya hivyo na utatenda, ndivyo tunavyoamini. Endelea kuwa pamoja nasi ibada hii inapokuwa inaendelea, matoleo yakitolewa, Yesu uyapokee. Watumishi wako wanapokuwa wakitolea, wasaidie kutoa kwa uaminifu, na hata wasiotoa kwa siku ya leo Bwana, tunaomba wawezeshe siku nyingine waweze kutoa.
maana baraka zako zinawasubiri. Neema yako yatosha, katika jina la Yesu, amina.
Upande wangu wa kushoto abakono tumuka na matoleo iswe. Kila kanisa tunaweka kwa muhazini wa kanisa lako. Kwa wageni wetu tunaweka shemasi aliye karibu na wewe.
Sasa yatimia, tuchangamkeni wokovu wetu mlangoni. Yalotabiriwa na manabii sasa yatimia, tuchangamkeni wokovu wetu mlangoni. Dunia yetu imekwisha, nayo yawayawaya kama mlevi, nayo haina pa kimbilio, karibu tutaihama. Twacheni dhambi twende mbinguni. Dunia yetu imekwisha, nayo yawayawaya kama mlevi, nayo haina pa kimbilio, karibu tutaihama. Twacheni dhambi twende mbinguni. Yalotabiriwa na manabii sasa yatimia, tuchangamkeni wokovu wetu mlangoni. Yalotabiriwa na manabii sasa yatimia, tuchangamkeni wokovu wetu mlangoni. Yalotabiriwa na manabii sasa yatimia, tuchangamkeni wokovu wetu mlangoni. Yalotabiriwa Mungu kwa alivyoniumba mwili wangu mzuri tena wa kupendeza, ninapojitazama nina viungo vingi, kweli mimi mtu wa ajabu. Ninamshukuru Mungu kwa alivyoniumba mwili wangu mzuri tena wa kupendeza, ninapojitazama nina viungo vingi, kweli mimi mtu wa ajabu. Kichwa changu, mikono yangu, miguu yangu, tembea kwa Yesu. Mwamini Mungu ndiye uhai wako, akili zote na nguvu zote ni zake Mungu. Kichwa changu, mikono yangu, miguu yangu, tembea kwa Yesu. Mwamini Mungu ndiye uhai Vitu vichafu ni chukizo kwa Mungu, heri tumtukuze Mungu kwa miili yetu. Yesu tawala maisha yetu. Madawa ya kulevya, pombe pia sigara, kula vitu vichafu ni chukizo kwa Mungu. Heri tumtukuze Mungu kwa miili yetu. Yesu tawala maisha yetu. Kichwa changu, mikono yangu, miguu yangu, tembea kwa Yesu. Mwamini Mungu ndiye uhai wako. Akili zote na nguvu zote ni zake Mungu. Kichwa changu, mikono yangu, miguu yangu, tembea kwa Yesu. Mwamini Mungu ndiye uhai wako. Akili zote na nguvu zote ni zake Mungu. Kichwa changu, mikono yangu, miguu yangu, tembea kwa Yesu. Mwamini Mungu ndiye uhai wako. Akili zote na nguvu zote ni zake Mungu. Kichwa changu, mikono yangu, miguu yangu, tembea kwa Yesu. Mwamini Mungu ndiye uhai wako. Akili zote na nguvu zote ni zake Mungu. Hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote zipate kuokoa watu. Ni mtume nani? Ni nani aende? Ni Yesu pekee kajitoa kwetu. Ni mtume nani? Ni nani aende? Ni Yesu pekee kajitoa kwetu. Zingatia huruma yake Yesu kafara kwetu. Zingatia huruma yake Yesu kafara kwetu. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Zingatia huruma yake Yesu kafara kwetu. Zingatia huruma yake Yesu kafara kwetu. Bali Tunaliita jina lako, maana wewe ni Mungu wote. Tunakushukuru kwa ulinzi wako unaotufanyia kwa muda tulio nao. Tunakushukuru kwa ulinzi wako unaotufanyia kwa muda tulio nao. Japo na madhaifu yetu tuliyokukosea, japo na madhaifu yetu tuliyokukosea, tumekutenda makosa, tunaomba utusamehe. Tumekutenda makosa, tunaomba utusamehe. Japo na madhaifu yetu tuliyokukosea, japo na madhaifu yetu tuliyokukosea. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa zake, watapiga mbio kama tai, wala hawatachoka. Watapiga mbio kama tai, wala hawatachoka.
Na watu wote Bwana ukarimu, upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana ukarimu.
Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa zake, watapiga mbio kama tai, wala hawatachoka. Watapiga mbio kama tai, wala hawatachoka. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa zake, watapiga mbio kama tai, wala hawatachoka. Watapiga mbio kama tai, wala hawatachoka.
Ni mwema. Kwa sababu gani nasema ni mwema? Kwa sababu kuna washiriki wa kanisa hili walikuwa wananitembelea kabisa kabisa, alafu kuna sijui ni mzee wa kanisa Thomas pamoja na Maleki alikuwa ananitembelea, anasema kwa kweli mimi Kamongo nazipenda mno, sitakiacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamongo sita, lakini sasa hivi Kamongo ni Nevwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa kweli namshukuru sana mtumishi wa Mungu akiwemo na mjomba Mbegete. Mbegete ndio alikuja amenigusa, kumbe Mungu bado ananiandaa.
Amina.
Umepita mwezi mmoja akaja Magobo.
Amen.
Magobo ndio akanigusa zaidi. Amen.
Amina.
Mimi hapa nilipo nimeacha kazi kule, lakini Mungu ni mwema, atanijalia kazi nyingine, kwa sababu mimi pale kanisa mwetu nilikuwa ni kiongozi mzuri, alafu nilikuwa ni kwa master. Amen.
Amina.
Na Mungu hiyo huduma amenipa ya kutunga nyimbo.
Amina.
Amen. Walio wao waliyeko
Amen.
wameng'ang'ania eti, alafu wanaanza kutangaza kwamba hey, leo siku ya mazoezi hajaja, tumesikia amekimbia kwa Wasabato, sio nini, nimekimbia ndio.
Amen.
Mimi siogopi mwanadamu, wa kuogopa ni Mungu aliye hai peke yake.
Amina.
Na nimehama mchana peupe,
Amina.
na siwezi nikaficha mwanadamu, nimfiche kwamba huyo hapo. Siogopi cha mchungaji kwamba huyo mchungaji anakuja. Siogopi cha mwenyekiti.
Amen. Amen.
No more.
Amen.
Nimeshaamua. Waseme kwamba alikuwa kwa walokole, ameenda tena kwa wasabato. Ndio nimeijua ile kweli.
Amina.
Kwa sababu nilikuwa gizani. Sasa hivi nimefunua nuru, nimeiona mpaka kule.
Amina.
Na tutakuwa pamoja nanyi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Makanisa, viongozi wa Ipililo, hii kalama ya huyu mama ya kuimba, hakikisheni mnaitumia, alete matokeo makubwa ndani ya kanisa. Vijana wafundishwe kwaya na waliobatizwa jiungeni na kwaya. Yesu anakuja. Bwana awabariki sana. Una neno pia mchungaji? Unajua leo ni Sabato, hata kama nisipohubiri
Tomala kazi nafunye wito kazi kukabatizwa bantu.
Haleluya. Karibu mchungaji.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe mpaka huko nyuma.
Amina.
Wangapi ambao walikuwa wakiniombea? Ninalijua hilo. Wangapi? Mikono juu.
Wote.
Kwamba Yusufu arudi. Nimerudi, maombi yenu yamesikiwa.
Amina.
Basi Mungu atukuzwe.
Bwana awabariki sana.
Nionyeshwa ile hali ya kutoka na kurudi. Limetimia hilo ono. Haleluya.
Amina. Bwana
Anakiona lolo kunanika ehaho mzira gomu tena iko tukuloto penekeke lakini ukana kwa kende
Amen.
mpaka tukutamkaga lutuku uyo ndio sakiri enyumeyo.
Watu unaona alivyopendeza pia. Simuona kauso kametakata. Siku moja tu mwana Maria amemfanya nini? Amemtakatisha. Si unaona na mama huyu. Bwana akubariki mama. Jona wewe rafiki yangu sasa. Jona wewe kijana. Huyu jamaa yangu sana huyu. Unanielewa? Huyu ni jamaa yangu sana. Nilikuwa namuombea sana sana sana. Nilikuwa nikimuona mwanadamu kanaanguka chini. Unajua ukiwa na jicho la imani, punguza kidogo, punguza kidogo, punguza kidogo. Ukiwa na jicho la imani, ukiwa na jicho la imani ukimuona mlevi anawayawaya, kama una jicho la rohoni unamuona huyo ni mtu wa Mungu. Lakini kama huna jicho la rohoni unaona kama yule ni wa kufia kwenye pombe. Sasa huyu mtumishi wa Mungu ameamua kubatizwa. Na sisi tutakwenda kumwombea pombe ya kiu ikatike kwa jina la Yesu. Na asirudi tena ukashoka kuwarwa na tokutsimicha tu. Yani elekekeketule kekeketa mawarwa kitukotsimicha tu inyumeyo. Imaka mkutunya. Haleluya. Jana tukaenda naye sehemu fulani, kamwambia bwana Biblia inasema kwamba sikuwa na mavazi mkanipa, nikamwambia
Twende.
Tukaweka sawa kamkoti button 6, kashati ka kitendaji na suruali safi safi. Bwana atakumbuka kwamba kivaa kamkoti aka naona Magobo mkutano wa wapi? Wa Ipililo injili ya Wasabato wa Adventista wa nini? Usimame imara lulu. Olelwa nzumba mchana. Welelwa gete. Wane ola bakilelo. Haleluya. Safi na gankoti gabuta tu na gataji na kwenere huyo nika. Inyume yolojo mkanisa Haleluya.
nika.
Bwana wabariki. Sasa wale waombaji tunaomba sasa tuwaombee hawa watu. Japokuwa kuna wengine ambao sijawafikia, ila jioni tutakuwa na salamu za shukrani kwa wachungaji. Haleluya. Salamu za shukrani kwa nani?
Kwa wachungaji. Usikose salamu za shukrani kwa nani? Kwa wachungaji. Lakini hawa ndio tutakaoenda kuomba na wao, kama Mungu akijalia sana, tutasema tuga turubai ni batuja ubalombela na nabawile bene gaturubai ngoi batenne utujegike nigike ndoshi. Kwa hiyo mchunga utaanza, mwinjilisti anakuja, mzee anamalizia hapo tulio.
Kupitia maisha yao. Na katika shuhuda hizi tumeshuhudia mkono wako jinsi ambavyo unavyowaongoza watu wote. Na kwa hivyo Bwana, tunaomba ukaweze kuimarisha katika imani, ukawategemeze na kuwainua juu, ili katika maisha yao kwa maamuzi waliyofanya yakaweze kuwa na matokeo na hata uzima wa milele. Hata sisi wengine ambao bado tulikuwa hatujafanya maamuzi, wako watu ambao hawajafanya maamuzi, Yesu sema nao kwa uwezo wako. Roho wako Mtakatifu akazungumze nao kimya kimya, akiwaandaa kwa ajili ya wito wa pekee ambao utatolewa, ili hatimaye waweze kujitoa na kuyatoa maisha yao mbele zako.
Amina. Amina.
Tunakualika Kristo, neno lako ambalo liko mbele yetu likawe baraka katika maisha ya kila mmoja wetu ambao tutakaolisikia, ili likaweze kutuongoza kufikia uzima wa milele. Tunakushukuru Bwana kwa haya, tukiomba neno lako lizidi kutawala katika mkutano huu, kwa jina lako Yesu Bwana wetu. Amina.
Amina.
Mtakatifu Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kulisifu jina lako kwa sababu umekuwa mwema kwetu tangu asubuhi. Ndio sababu kutano lote hili linafurahi na kushangilia
Amina.
mbele yako Bwana. Kuna wapendwa ambao wameamua kulikiri kufuata jina lako. Tunaomba Mwokozi wetu, muda si mrefu ataenda kuzamishwa majini. Tunaweka mikononi mwako Mwokozi wetu, Roho wako Mtakatifu awatangalie, awalinde na waongoze Mwokozi wetu. Kuna wapendwa wametoka katika kanisa la matengenezo kama mchungaji, lakini amekuja na kundi lake, Mwokozi wangu umpokee.
Oh, hallelujah.
Lakini kuna wapendwa wametoka katika kanisa la Jumapili, tunaweka mikononi mwako Bwana, ndio kuwasaidia na kuwaongoza.
Amina.
Waunganishe pamoja na wapendwa wote tulioko hapo ambao tumeamini tangu zamani, pamoja na wapendwa wengine Bwana ambao wameamini watakiwa kubatizwa leo, tunajiweka mikononi mwako Bwana, utuunganishe pamoja Mwokozi wetu. Lakini kuna kundi lingine la ubatizo wa watu waliopita Mwokozi, tunaomba na wenyewe uweze kuwaunganisha pamoja na wapendwa hawa, pamoja na kundi lote lililoko hapa, tufurahi na kushangilia katika ufalme wa milele. Lakini vile vile Bwana, tunaleta waume zetu ambao bado hawajalikiri neno lako, tunaleta wake zetu ambao Bwana hawajakupokea wewe, tunaleta watoto wetu ambao bado wanakuhitaji, na wazazi wetu Bwana ambao bado hawajaliamini neno lako. Tukawaombe Mwokozi wasaidie, ipo siku moja tuungane kama tulivyoungana wapendwa hawa katika makutano haya, na utakapokuja tufurahi katika ufalme wa milele. Ilikuwa ni makusudi yako Mwokozi wetu kwamba kwa wiki tatu neno lako liendelee kuhubiriwa katika maeneo haya, na kweli Mwokozi ulichopanga kimeweza kujidhihirisha mbele zako na jina lako liendelee kutukuzwa. Tunajiweka kwako Mwokozi, mchungaji anapoendelea kutoa neno lako la uzima mchana wa leo, kila mmoja atakayesikia aliyeko hapa na aliyeko mbali, na leta ushindi wa roho katika maisha yetu, na hatimaye utakapokuja Mwokozi wetu, kutano lote hili tufanye katika ufalme wa milele. Tubariki na kutuongoza kwa maombi na maombi ambayo wapendwa, pamoja na maombi yanaenda kwa toa mpendwa ya unganiko pamoja Bwana kuleta ushindi, ni katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina. Bwana tubariki sana. Turudi tuketi sasa. Wapendwa, washikeni mkono tu wa baraka. Bwana awabariki binti, Bwana akubariki mama yangu, Bwana akubariki sana. Mama Pelusi, Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Mchungaji, Bwana akubariki. Jina lako tutalipeleka makao makuu ili waone namna ya kukufanya uendelee kutumika. Bwana akubariki sana. Jioni ya leo ni asubuhi ya mchana wa leo ninakuja na somo linalosema jiwe walilolikataa waashi sasa limekuwa jiwe linaloenda kupokelewa na wengi. Haleluya! Jiwe walilolikataa waashi sasa linakwenda kuwa jiwe litakaloendewa na wanadamu wengi. Hilo ndio somo fupi sana tu. Somo hili ni fupi, lakini litatupeleka katika mambo mazuri. Lakini kabla sijaenda popote, napenda kwanza niwashukuru sana watu kwa uvumilivu wenu mbele za Mungu. Lakini kuna marafiki zangu wamekuja asubuhi ya leo, akiwepo Zangi. Zangi yuko wapi? Nimemuona. Zangi, Zangi, Zangi yuko wapi? Zangi yuko wapi yule mtumishi? Ameenda wapi? Zangi yuko wapi? Alikuwepo, ameondoka. Amerudi nyumbani. Basi pia kuna rafiki yangu, simama sasa na wewe.
Yule rafiki yangu sana na ni mtoto wa Peter Kilulu, nimebarikiwa. Mtoto wa Peter nani? Kilulu ametoka, sijajua ametoka wapi, ila nimeguswa kwa ujio wake hapa. Bwana ambariki sana. Bwana akubariki ndugu yangu. Tunakuombea. Bwana akubariki sana. Lakini pia nipende kutambua tu wazee wetu, mzee Itende. Hebu Itenga, simama upunge mkono ndugu yangu. Simama kabisa. Huyo ni nyangogo wa kijiji hiki. Haleluya. Ni nyangogo wa kijiji hiki. Ni watu wakubwa kabisa kwenye hiki kijiji. Na mke wake amehiarika kubatizwa. Haleluya. Kwa hiyo anakwenda kujitoa kubatizwa. Lakini nipende kumsimamisha ndugu yangu, jina lake nimelikosa kidogo, Mwololo. Ndio mtumishi wa Mungu, hebu simama. Hebu mpeni amina huyu mzee. Mpeni amina huyu mzee. Kwa kweli mkutano huu umeleta maana kubwa na Bwana atukuzwe sana. Na wengine wengi tutatambua huduma zao jioni. Haleluya. Jioni tutatambua huduma ya kila mtu. Tutatambua huduma ya kila mtu, tutatambua, tutatoa shukrani, yani tutatambua huduma za watoto, huduma za wapishi, huduma za kifamilia, huduma za viongozi wa kijiji, huduma zote tutazitambua. Haleluya. Kwa hiyo usiogope, maana muda ungalipo. Bwana atusaidie sana. Jiwe walilolikataa waashi. Katika Biblia siku za mwisho Yesu atatawala. Leo katika dunia hii kuna falme zinazotawala, kuna falme zinazotawala, na zile falme ndizo ambazo zinadai ya kwamba hakuna falme yoyote yenye uwezo wa kutikisa zile falme. Ukisimama Marekani wanasema hakuna ufalme wa kuidondosha Marekani. Ukienda Korea Kusini unakutana na rais yule anasema ya kwamba hakuna ufalme ambao utaweza kutikisa na kuimari na kuugonga ufalme wangu. Nenda Amerika Kaskazini, nenda Amerika Kusini, nenda kila sehemu, wanasimama wanasema hakuna falme yoyote itakayoinuka na kuupiga huu ufalme, maana wanajizania kwamba wana mabomu yatakayolinda ule ufalme. Wanasema ya kwamba wana drones ambazo zikipaa juu zinakunya mabomu, zinakunya mabomu, na wana rocket rangers ambazo wanajivunia ya kwamba hizi rocket rangers zina uwezo wa kushuka kwenye dunia, wa kushuka kwenye nchi moja ikakandamizwa. Wanajivunia sana. Nenda Israeli, wanajivunia kwamba nchi yoyote itakayoinuka itafanywa kuwa kama Fukushima na Nagasaki kilichotokea kule Japani. Japani ni historia kubwa ambayo tumeisoma kwenye historia, ile kitabu kwenye historia ya form 4, ile kitabu kwenye somo la historia tunakutana na historia ile. Wewe mwenyewe ni msomi unaelewa. Kutana ile historia Nagasaki na Fukushima, chini ya Japanese bomu lilitumwa likapiga pale Japani, dunia ikafufuliwa, dunia ikageuzwa. Mpaka leo ninavyosema hivi, Japani imeathiriwa mpaka mfumo wa uzazi wa wanawake. Wanazaa watoto ambao ndio sehemu zingine wamekuwa wamelemaa, sehemu zingine wamelemaa, sehemu zingine. Kwa sababu gani? Bomu lilishuka likateketeza, likaharibu rasilimali, likaharibu ujenzi, likaharibu ardhi. Ardhi ikamezwa na mabomu, ikawekewa sumu iliyokuwa inaitwa asidi. Asidi mpaka leo Fukushima, hata kama upande mahindi, mahindi hayaoti. Hata kama upande njegele, njegele hazioti. Hata kama upande mpunga, mpunga huoti. Kwa nini? Walijivunia. Na ndio maana nataka niwaambie, Yesu anapokuja wapendwa, ufalme wake utasimama. Ufalme wake utasimama. Ufalme wake utasimama. Ufalme wake utasimama. Yesu anapokuja dunia itaelewa tu, wanadamu wataelewa tu kwamba mfalme aliyekuja kama mtoto alikuja kama mtoto. Ninyi wenyewe si wasomi wa Biblia, alikuja kama mtoto tu, alikuja kama maskini, akazaliwa kwenye hali chafu, akazaliwa kwenye zizi la kondoo, akatembea Bethlehemu pale, akawa fundi seremala.
Ndiyo, mnaelewa, lakini sio hivyo tu. Akatembea vumbi, vumbi, akawa anakula vumbi, miguu inapauka, njaa inamuuma, hana pa kulala, hana pa kulala, mvua na yeye, upepo na yeye. Huyo mwanaume ni shujaa sana, lakini katika hayo yote ufalme ulikuwa ndani yake, na ndio maana alipokutana na mapepo, mapepo yalimtambua, yakasema umekuja kutuangamiza, usitutese kabla ya muhuri. Ninyi wenyewe ni mashahidi, wagonjwa walipona. Ninyi wenyewe ni mashahidi wa Biblia, viwete walitembea. Huyo mfalme, lakini wengi hawakumjua, waliona ni mtu wa kawaida tu, waliona ni mtu wa kawaida tu. Isitoshe kabisa, huyo mfalme wakamtemea mate, wakamuita mlevi, wakamuita mlafi, wakamuita malaya, wakamuita kahaba, wakamuita mwongo. Lakini mfalme alinyenyekea tu, akafanya wafanye wanayotaka wao. Akapelekwa mpaka kwa makuhani. Pontio Pilato akatoa hukumu, hukumu ikamlenga pale. Pilato alipotoa hukumu, Herode naye akatoa hukumu, makuhani wakatoa hukumu. Mfalme alinyenyekea tu. Aliponyenyekea mfalme, wanadamu wakamchukua wakampeleka kwenye fuvu lile la wanaita fuvu la kichwa, wakamvua nguo pale. Yesu mwana wa Mungu, wanadamu wakamvua nguo, uchi wa Yesu ukaonekana. Haitoshi, wanadamu wakavunja akili zao zikazibwa, wakamtemea mate, wakakohoa makozi, wakamtemea. Wanamtemea Mungu, hawajui wanadamu. Ndipo mtu mmoja anampeleka msalabani, nguo anavuliwa. Ndipo askari mmoja akamchoma ubavuni, Yesu akachomwa, damu zikachuruzika. Damu ya Yesu ikatoka msalabani ikashuka ardhini. Iliposhuka ardhini ikatakasa wenye dhambi, ikatakasa wenye dhambi. Damu ya Yesu ilipotoka pale msalabani, iliposhuka ikashuka ardhini. Wanadamu leo tunaokolewa kwa sababu ya damu ya Yesu, tunaokolewa kwa sababu ya neema ya Yesu, tunaokolewa kwa sababu ya upendo wa Yesu. Lakini wanadamu hawakuelewa hilo. Ninyi wenyewe si mashahidi? Wakamweka pale msalabani. Walipomweka msalabani, isitoshe wanadamu aliyowapa mikate, aliwapa afya, aliwapa uhuru, aliwapa fadhila, aliwapa neema. Wakaweka taji la miba ndani ya kichwa chake, misuli ikaingiwa na miba, mitunduru ikaingia, ikamchokonoa mpaka kwenye ubongo. Yesu alikuwa ni mpole sana, hakuwa na muda wa kuwapiga wala hakuwa na muda wa kuzuia haki. Alinyamaza kimya kusubiri mtetezi wake ambaye ndiye baba yake, mwenye kisasi mkononi na mwenye kuhukumu mataifa. Lakini isitoshe jua likaona aibu. Wanadamu walipouvua uchi wa Yesu wakauona uchi wa mwana wa Mungu, wakamuona, na ndipo jua hili mnaloliona ambalo wanadamu wanaliabudu kwa njia ya Sunday day likawasaliti, likaweka kikao, likazungumza na mbingu, mawingu yakaitana kikao, jua likawasema zana wao kwa wao, yanajua na haya ma natural resources haya yanakuwa yanajuana tu. Jua likawambia, tufunikeni uchi wa Bwana. Kwa nini wanadamu wamemkosea heshima? Sisi Mungu tunamjua, alituumba yeye mwenyewe ndani ya zile siku sita za uumbaji akatuumba. Kwa nini? Ndipo kikao kikakaliwa na jua, jua likapendekeza pawepo na giza nene, ndipo giza likashuka. Ilikuwa saa 6 usiku, saa 6 mchana, giza likatembea mpaka saa 9, na ndipo uchi wa Yesu ukafunikwa. Jua linamjua sana Mungu, lakini mwanadamu alidiriki kuona uchi wa Yesu. Jambo baya sana. Mtu aliwapa chakula, mtu amekupa uhai, mtu amekupa madaraka, mtu amekupa ng'ombe, mtu amekupa mazao, mtu amekupa mke, amekupa mme, amekupa biashara, isitoshe amekupa afya njema. Ni wangapi waliolala mauti uliosoma nao kidato cha kwanza?
Uliosoma nao darasa la kwanza chekechea, ni wangapi wamelala leo? Nyinyi wenyewe wazee mashahidi, wengi mliokuwa nao kwenye hiki kijiji, leo dunia imewameza, dunia imewameza. Yamkini hata hapo ulipokaa umekaa juu ya kaburi la mwanadamu mwenzako uliyezaliwa naye, aliyekutangulia. Kwa nini wanadamu wanamfanya? Na ndipo Yesu anasema, si nilikuja kama mtoto, sasa anasema ya kwamba nitakuja kama mfalme. Nitakuja kama mfalme. Na wakati Yesu anapokuja, unajua nini kitatokea? Malaika watamsindikiza. Miongoni mwa malaika wenye nguvu mbinguni akiwemo malaika Gabrieli. Yeye ndiye ataongoza majeshi, yeye ndiye atayapanga. Yesu akiwa kama kamanda aliyevaa buti zilizojaa moto, mikono yake inawaka moto, sura yake inawaka moto, nywele zake zinawaka moto. Na ndipo malaika Gabrieli atatoa amri, atawaambia malaika, kamata vinubi nyinyi, kamata tarumbeta ninyi, kamata parapanda. Tunashuka duniani kwenda kuonyesha ya kwamba waliokuwa wanamtegemea ndiye mimi niliyekuja. Na ndio maana washiriki, Yesu muda sio mrefu mnakwenda kumuona. Waimbaji, mlimwimbia Yesu, mlifunga, lakini hamkumuona. Leo jitahidi, muda wangu, jitahidi mpendwa, kutengeneza mambo yako ya siri. Weka kando, simama mbele za Mungu, tubu dhambi zako, ungama dhambi zako, maana soon as soon Jesus is coming and his angels. Anakuja na malaika. Unajua namna gani? Parapanda italia, parapanda italia, parapanda italia. Na ndio maana katika kitabu cha Mika 4 fungu la kwanza na la tano anasemaje? Tunapoenda kutoa wito wa mwisho kabisa wa mahubiri haya, wito wa mwisho kabisa, Mika 4 fungu la 5 anasemaje?
Anasema,
Anasema,
kwa maana mataifa yote watakwenda.
sikiliza, huyu mfalme ambaye wengi hawakumjua sasa anakuja. Dunia itamfahamu, dunia itamfahamu, marais watamfahamu, hata mabunge ya dunia, ikiwemo bunge linaloongozwa na Trump, Donald Trump, akiwemo Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, atamshuhudia mfalme, watamshuhudia, akiwemo John King, yule rais wa Korea Kusini, watatambua tu. Falme zote za Jumapili zinazosimamia mafundisho hayo zitamwona mfalme, maana walimtegemea Papa kwamba ndio Yesu wao, kwamba ndio makamu wao, kwamba ndio Mungu wao, lakini yupo makamu Yesu Kristo, na ndiye mpatanishi wetu. Unapotenda dhambi, don't go to the Mariamu, usiende kwa Mariamu adolete, usiende kwa Mariamu sanamu, nenda miguuni pa Yesu, maana yeye anazijua shida zako, maana yeye anajua magonjwa yako, anajua changamoto zako, anajua kisukari chako. Unapitia kisukari, unabaguliwa chakula, shida inakuja, yeye anajua unapitia maumivu ya kisukari, anajua unapitia maumivu ya pressure, anajua unapitia maumivu ya ukimwi, anajua unapitia maumivu ya zinaa. Isitoshe, anajua umefiwa na watoto wako, umeachwa na mke wako, umeachwa na mme wako, umetelekezwa na mme wako, una wa kukusomesha shule, mme wako amekuacha, yamkini amekutolea nyumba, ndugu amekufa mme wako, ndugu wa ndugu wa mme wako wamechukua nyumba, wamechukua ng'ombe, wamechukua mbuzi. Nataka nikwambie, Yesu atakapokuja kama hakimu mwaminifu asiyependa rushwa, mwenye haki mkono wake wa kulia, atahukumu kwa haki. Ulimwengu utamjua tu. Nyinyi wapendwa, mtamjua tu, mtamjua kwamba huyu ndiye, maana anakuja. Mika na la tano, twende kazana msomaji.
Na la tano, lakini itakuwa katika siku za mwisho
Lakini itakuwa katika siku za mwisho,
ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana
mlima wa nyumba ya Bwana. Maana ya mlima wa nyumba ya Bwana ni kanisa la Sabato lililoandikwa kwenye Biblia. Kanisa la Sabato limeandikwa kwenye Biblia mara 175, lakini kanisa la Jumapili limeandikwa mara 8, kuanzia Mathayo 28 fungu la kwanza kutana na siku ya kwanza ya juma. Njoo Luka 24 pale kutana na siku ya kwanza. Sio hivyo tu, nenda Marko, maana kutoka Mathayo unaingia Luka, kutoka Luka unaingia Marko, Marko Anaeleza, nenda hata Yohana 20 fungu la kwanza, anaeleza kwamba Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, wala sio siku ya ibada, isipokuwa imependekezwa na wanadamu tu. Lakini mfalme atakapokuja dunia itamuelewa. Twende.
Anasema utawekwa imara juu ya milima,
Mungu anakwenda kuliweka kanisa lake imara juu ya mlima.
na utainuliwa juu ya vilima.
Nao nisikilize wewe, nao litainuliwa hili kanisa. Hili kanisa linakwenda kuinuliwa juu, linakwenda kuinuliwa juu. Na vile vilima, nini maana ya vilima? Ni vile vikanisa vya pembeni vinavyoizunguka mlima. Haviwezi kufanana na mlima wa Mungu, maana mlima wa Mungu ni mtakatifu. Lazima vitawekwa kando, lazima vitawekwa kando, ndipo mlima wa Bwana utasimama. Unaposimama, msomaji, mengi watakuja kwenye huu mlima.
Njooni twende juu ya mlima,
Njoni. Nisikilizeni, kuna mama ambaye alikuwa anaitwa Perusi hapa, ametoa ushuhuda na ndio limetimia neno la Mungu alilokuwa analishuhudia. Anasema ya kwamba alipopata nuru alikwenda akasema, njoeni, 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 twendeni juu ya mlima kwa Bwana.
twende juu ya mlima kwa Bwana. Anasema na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo,
Kazana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo,
naye atatufundisha njia zake.
naye atatufundisha njia zake, atatufundisha njia zake.
Na
Wapendwa, hakuna mwalimu mwingine duniani mwenye uwezo wa kuwafundisha wanadamu isipokuwa Yesu Kristo. Hakuna mchungaji yoyote mwenye hekima duniani kuizidi hekima ya Yesu mwenye kuwafundisha wanadamu. Yeye atawafundisha wanadamu, atawafundisha namna ya kula chakula, atawafundisha namna ya kuishi ndoa salama, atawafundisha namna ya biashara, atawafundisha namna ya kuoa, atawafundisha namna ya kuwatunza viongozi wetu wa kijiji, atawafundisha, atatufundisha, atatufundisha. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Mchungaji amejitoa hapa, tegemea kufundishwa na Mungu, na anapofundishwa hata nyamaza na lile neno, atalipeleka kwa mataifa, maana amesikia sauti inasema njoni twende tukajifunze njia za Bwana. Twende.
anasema nasi tutakwenda katika mapito yake, kwa maana katika Sayuni itatokea sheria,
Anasema nasi tutakwenda katika mapito yake, maana katika Sayuni hii itatokea sheria
na neno la Bwana litatoka Yerusalemu,
na neno la Bwana litatoka Yerusalemu,
naye atafanya hukumu kati ya watu wa kabila nyingi,
naye atafanya hukumu kati ya watu wenye kabila nyingi,
naye atawakemea mataifa wenye nguvu walio mbali,
atawakemea mataifa wenye nguvu walio mbali,
nao watafua panga zao ziwe majembe,
watafua panga zao kuwa majembe.
na mikuki yao iwe miundu.
Asante sana. Isaya 2 fungu la 2, tunapoenda kumaliza nitoe wito. Isaya 2 fungu la 2 anasemaje?
Anasema na itakuwa katika siku za mwisho,
Anasemaje? Na itakuwa katika siku za mwisho,
mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima.
mlima wa nyumba ya Bwana hii. Nataka niwaambie, muda sio mrefu, muda sio mrefu, mlima wa Bwana, sabato ya Bwana itawekwa imara, utawekwa imara. Watajaribu kuingiza sheria ili kuwakandamiza wasabato, ili kuwaondolea uhuru wa kuabudu, lakini nataka nikwambie hayo ni mapenzi ya wanadamu tu. Yupo mfalme ambaye ndio Yesu, mwenye nguvu katika mikono yake, begani pake amebeba nguvu ya kuwahukumu wa taifa. Huyo atakapokuja dunia itamuelewa, dunia utamuelewa tu, wewe shetani utaelewa, utaelewa tu. Yesu atakapokuja mara ya pili utawekwa kitanzi, wewe na malaika zako wachafu, wewe na mapepo yako mtafungwa karantini, maana umeshiriki kuwadanganya wanadamu, umewapa dini ambayo sio yenyewe, umewadanganya, umewapa uchawi, umewapa uchawi, umewapa uongo, umewapa nini. Siku Yesu atakapokuja, atakapoinuliwa na kuwavuta watu kwake, hapo ndipo shetani utakuwa mwisho wako. Malaika zako wote mtawekwa kitanzi, kambe atafungwa kwenye kichwa chenu, na Biblia inasema ya kwamba moto wakao utakuteketeza shetani. Waachie watoto wa Mungu, waachie watoto wa Mungu shetani, waachie, waachie mara moja. Na muda umeisha. Isaya 2 fungu la 2 Anasemaje? Isaya 2 fungu la 2 anasemaje?
Anasema, na itakuwa katika siku za mwisho,
Anasemaje? Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima,
mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, na utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi.
utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote wa Marekani wataiendea Sabato. Sio makundi tu, ni makundi makundi. Na ndio maana tulipokuwa tunahubiri hapa, baadhi ya makundi yametoka Jumapili, yametoka siku ya jua, the Sunday, yametoka, yamekuja makundi kwenye mlima wa Bwana, makundi makundi watauendea. Na ndio maana wachungaji waliyekuwa kule amekuja makundi na makundi yake. Hili ndio unabii unaotimizwa kwamba watauendea mlima wa Bwana makundi makundi. Namshukuru Mungu. Anasema kwenye Zakaria 8 fungu la 20 mpaka 21, ninapoenda kufunga notebook yangu, anasemaje? Zakaria 8 fungu la 20 mpaka la 21. Napoenda kumaliza Zakaria 8 fungu la
Zakaria 8:8 fungu la 20 anasema, Bwana wa majeshi asema hivi,
anasemaje? Bwana wa majeshi asema hivi.
itatokea harafu, atatokea harafu. Anasema itatokea harafu ya kwamba
Asema hivi, itatokea lafu ya kwamba
watakuja mataifa na wenyeji
watakuja mataifa na wenyeji wa miji mingi, wenyeji wa mji huu watauendea mji huu wakisemaje?
wa miji mingi, wenyeji wa mji huu watauendea mji huu wakisema, haya, twendeni zetu kwa haraka,
Haya, twendeni zetu kwa haraka, tuombe fadhili kwa Bwana
tuombe fadhili za Bwana na kumtafuta Bwana wa majeshi.
na kumtafuta Bwana wa majeshi, mimi nami nitakwenda.
Mimi nami nitakwenda.
Wangapi wanasema ya kwamba Bwana nisaidie na mimi niyo miongoni mwa watu watakaouendea mlima wa Bwana makundi makundi. Kama ni miongoni mwao, kutano zima tusimame, maana ni wakati wa ajenda moja tu, ni kuuendea mlima wa Bwana. Hapo kwenye mlima wa Bwana ndipo utakutana na sheria ya Bwana. Kwenye mlima wa Bwana ndipo utakutana na nuru ya Bwana. Hapo kwenye mlima wa Bwana utakutana na msamaha. Hapo kwenye mlima wa Bwana utafunguliwa moyo. Hapo kwenye mlima wa Bwana ndipo sehemu ya kuungama dhambi zako, ndipo sehemu ya kupeleka uasi wako, ndipo sehemu ya kupeleka uzinzi wako. Hapo ndipo ambapo utakutana na Mungu wako. Simama mbele rafiki yangu, wale wanaokwenda kubatizwa, waimbaji wanapoimba usisubiri, njoo makundi makundi, maana neno la Mungu inasema watakuja makundi makundi. Haleluya, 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 haleluya!
Amen. Amen. Amina.
Watakuja makundi makundi.
Amen.
Wakati waimbaji wanakuja, uko wapi mpendwa? Nyinyi mnaenda kubatizwa, njoeni sasa wapendwa mbele. Simama makundi makundi, njoeni mbele mjitoe, maana ni wito wa ubatizo, ni wito wa mwisho. Wakati waimbaji wanaimba, njoo usiogope. Wakati waimbaji wanaimba, wakati ile kwaya ile ya wapi ile ya wapi ile, mnazunguka huko nyuma, mnaimba, mnaimba, mkiwasaidia watu wa Mungu wageni kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Piteni, piteni, msiogope. Piteni, piteni, msiogope kupanda, msiogope kupanda milima, msiogope kupanda milima.
Kwa Ufunuo zunguke.
Waiteni watoto wa Mungu waje kwenye mlima wa Bwana, maana huu mlima suni hazisuni utasimamishwa. Falme za dunia zitaelewa, wafalme wa dunia wataelewa wakati mlima. Kwa nini uchelewe? Kwa nini uchelewe? Ask yourself why you late. Kwa nini unachelewa? Nini kinakuchelewesha wewe dada? Kwa nini usijitoe kwa Yesu? Wewe mwanafunzi, kwa nini usisonge mbele? Makundi makundi yatauendea mlima wa Bwana. Nipende kuuliza tu, kwa nini usijitoe rafiki? Kwa nini usimtolee Yesu maisha yako? Usiogope kuchoma vitu vyako vya uchawi, usiogope kusalimisha vitu vyako vya uchawi, usiogope kusalimisha uchawi wako, usalimishe mbele za Bwana. Utachomwa moto uchawi huo na wewe utakuwa huru. Hata kama una mizimu ipo, kanisa litakuombea, litakuombea. Njoo makundi makundi. Wakati wa maamuzi, wakati wa maamuzi, wakati wa maamuzi. Huu ndio wakati wa maamuzi, wakati wa maamuzi. Chukua hatua mpendwa, chukua.
Kwa hatua mpendwa, huu ndio wakati wa maamuzi. You decided yourself to come to Jesus. Kwa nini uremain hapo? Kwa nini usimame hapo wakati kanisa linapokea watu? Njoo, njoo waimbaji, kwa nini msilete wimbo? Ninawauliza wakati waimbaji wanaimba, don't late, don't late. Ask yourself on your heart. Kama unatamani kujitoa, uambie moyo wako, natamani kujitoa kwa Yesu, natamani kusalimisha maisha yangu kwa Yesu. Kwa nini nichelewe? Kwa nini nichelewe kujisalimisha kwa Yesu? Wewe kijana unayesoma sekondari, why you are waiting to bring your life to Jesus? Kwa nini? Kwa nini unachelewa? Kwa nini unachelewa? Mama, huku kuchelewa kwa kine. Unachelewa nini? Unachelewa nini? Unachelewa nini? Unachelewa nini kijana? Unachelewa nini? Unachelewa nini? Hata kama uko huko kwenye center, ni wakati wa kwenda kwenye mlima, ni wakati wa kupanda kwenye mlima, ni wakati wa kupanda kwenye mlima, ni wakati wa kupanda kwenye mlima. It's a time. Wakati makundi yanakuja pale, makundi yanajitoa, makundi tayari kumwamini Yesu. Uko tayari kumwamini Yesu? Simama, wala usisukume, wala usisukumwe na mtu, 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 wala usisukumwe na mtu. Kwa nini usijitoe kwa Yesu? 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 Kwa nini usiende mbele za Yesu? Kwa nini usijitoe kwa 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 Yesu? Kwa nini msijitoe kwa Yesu? Kwa nini msijitoe kwa Yesu? Kwa nini usikabidhi maisha yako kwa Yesu? Kwa nini usikabidhi maisha yako kwa Yesu? Kwa nini usikabidhi maisha yako kwa nini? Kwa nini usikabidhi maisha yako kwa Yesu? Kwa nini usichelewe? Kwa nini unachelewa rafiki yangu? Kwa nini unachelewa kwa Yesu? Kwa nini unachelewa? Kwa nini unachelewa? Kwa nini unachelewa? Kwa nini unachelewa mpendwa? Kwa nini unachelewa? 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 Unachelewa. Kwa nini unachelewa? Kwa nini unachelewa? Kwa nini unachelewa? Ni wakati wa kujitoa kwa Yesu. Ni wakati wa kujitoa kwa Yesu. Kwa nini unachelewa? Kwa nini unachelewa? Kwa nini unachelewa? Kwa nini unachelewa? Ni nini kinakuchelewesha? Ni nini kinakukataza? Ni nini kinakukataza? Ni nini kinakukataza? Mpendwa, ni nini kinakukataza? Ni nini kinakukataza? Wewe mama, ni nini kinakukataza? Ni nini kinakukataza? Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, atakusaidia, atakushika kwa mkono wake. Mwenye huruma, yeye ndiye mwenye huruma, anasamehe wanadamu, anasamehe wenye dhambi, anawasafisha uovu wao, anaweka tumaini lao.
Kiumbe cha Mungu, mwanadamu uliyeumbwa, unafanya hujui kwake Yesu kuna uzima, ukirudi kwake Yesu utaokoka. Mwanadamu uliyeumbwa, mwanadamu kiumbe cha Mungu, mwanadamu uliyeumbwa, unafanya mambo yake muda wa usiku, haujui kwake Yesu kuna uzima, ukirudi kwake Yesu utaokoka.
Ni wito wa mwisho, ni wito wa mwisho. Hatutabatiza, hatutabatiza tena, hatutabatiza tena. Ni mwisho leo. Usitegemee jioni nitatoa wito. Huwezi kuniona natoa wito jioni wakati wa mdomo wangu umefungwa. Nimepeleka taarifa kwa Mungu. Tumemaliza kazi yako uliyotutuma.
Mwanadamu uliyeumbwa.
Tumemaliza kazi yako uliyotutuma. Kwa nini usijitoe? Kwa nini usijitoe? Kwa nini usijitoe mpendwa? Wakati makundi makundi yanaufuata mlima wa Bwana, kwa nini ubaki nyuma? Kwa nini ubaki nyuma? Ni kitu gani kinakuzuia ufungue na mlango wa Bwana? Ni kitu gani kinakuzuia? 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 Ni kitu gani kinakuzuia?
Kinakuzuia? Ni kitu gani kinakuzuia? Ni kitu gani kinakuzuia? Wakati shetani anawekwa kitanzi, anawekwa kitanzi, Yesu anasema njoo kwangu, wewe ndiye mwanangu niliyekufilia wewe. Kwa nini usiache maisha yako? Kwa nini usikabidhi maisha yako? Kabidhi maisha yako mzee, kabidhi maisha yako. Hata kama ulirudi nyuma, ulirudi nyuma, ulirudi nyuma, ukamwacha Yesu, ukamwacha Yesu, ukaenda Jumapili, ukaenda lokole, Yesu anasema leo rudi nyumbani, atakupenda, atakusamehe na atakufanya kuwa mtoto wake.
Hataki hivyo kufanya kazi usiku, anachotaka
Wapekee, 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 wapekee,
tuombe sana, kufukuza vitanda shetani.
wapekee, wapekee. Yesu anasema kwa nini usijitoe? Kwa nini usijitoe mpendwa? Kwa nini usijitoe?
Nguruwe
Oh Yesu, kwa nini usijitoe?
hataki hivyo kufanya kazi.
Usijitoe mpendwa, usijitoe kwa Yesu. Jitoe kwa Yesu. Unaogopa nini wewe baba? Unaogopa nini wewe mzee? Mzee unaogopa nini? Kwa nini usijitoe kwa Yesu? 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 Oh, namshangilia Yesu. Yesu, wewe ndiye Mungu unayekuja kutawala. Wakati falme zinainuka, mkombozi wetu ndipo utakapoinuka kuwasaidia watoto wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini siwaulize kuomba? Natamani niombe ombi la mwisho kabisa la kufunga kabisa kila ambacho Mungu amenituma wiki tatu kuwaletea wana Ipililo, ndipo siku ya leo inakwenda kuishia hapo. Hamtasikia sauti tena ikikuita. Hutamuona Magobo amekuita, hutamuona nani amekuita. Ndio mwisho leo. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe unatawala. Wakati mkutano unakuja, ulijua ya kwamba tutakuja. Bwana, utukufu, heshima zikurudie wewe. Isiwepo mtu yoyote wa kujiinua, asiwepo mtu yoyote wa kusema nisingekuwa mimi nisingefanya hivyo. Ikemee hiyo roho haraka sana, itoke katika mioyo yetu, itoke katika mioyo yetu. Bariki kutano hili, waliojitoa kubatizwa watangulie kwenye kisima cha mto Yordani. Wazee wa kina Itenga na mwenzake watangulie kwenye kisima cha mto Yordani, na wengine wote watangulie kwenye mto Yordani. Na sisi washiriki tujaze Roho Mtakatifu, tupambanue yaliyo mema na maovu, na hatimaye maovu tuweke kando, tuchague mema. Tunaomba utubariki, ututunze, na jioni ya leo tutarudi tena kwa ajili ya shuhuda mbalimbali, nyimbo mbalimbali na kuagana, na kwa jina la Yesu utakuwa umeinuliwa. Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu,